Sahii nataka mtu mwenye ako serious na asikuwe mtu mwenye ako na mtoto, juu mimi pia sina mtoto. Alafu akuwe Mluhya ama Mjaluo. Yeah.
Nataka asikuwe na mtoto juu pia huna mtoto na akuwe Mjaluo ama Mluhya. Kwa majina unaitwa nani?
Naitwa Mercy Barasa.
Mercy, umetoka wapi?
Bungoma.
Wewe ni msee wa Bungoma. Hapa Nairobi unakaa wapi?
Nakaa Kabiria.
Uko na mtoto maybe?
Hapana.
Hauna mtoto. Mbona uliniinbox?
Nilikuinbox because juu niko single na natafuta mtu mwenye ako serious, sitaki mtu mwenye ako player. Yeah.
Hello, ni Sentava. Mambo vipi? So guys, maze, kaida yetu maze tunasemanga wasee wapatane, wapendane, waoane, wajaze dunia ama namna gani? So guys, leo maze nimejiona hapa na beautiful lady maze, alinbox ako single anataka mtu. Unfortunately, hajakuwa na majamaa bado, tukamwacha hapa na show tuone venye kunaenda. Bila kupoteza time, director, zumua bwana. Ehe, mambo?
Poa sana.
Kwa majina unaitwa nani?
Naitwa Mercy Barasa.
Unaitwa?
Mercy Barasa.
Unaitwa Mercy Barasa. Mercy, umetoka wapi?
Bungoma.
Wewe ni msee wa Bungoma. Hapa Nairobi unakaa wapi?
Nakaa Kabiria.
Wewe ni msee wa Kabiria. Ehe. So Mercy, uko na mtoto maybe?
Hapana.
Hauna mtoto. Sasa fanya hivi, angalia hapo kwa kamera, ambia waseme maybe mbona uliniinbox?
Nilikuinbox because juu niko single na natafuta mtu mwenye ako serious, sitaki mtu mwenye ako player. Yeah.
Ehe. Uko single unataka mtu.
Yeah.
Umekuwa single maybe for how long?
7 months.
7 months. 7 months bwana, pale Kabiria hakuna kajamaa kashaona tu unapita kakafanya.
Wako, lakini sasa huwezi kuwa na ile haraka tu juu umeachwa ama umeachana eti uko na haraka kutafuta mtu haraka hivyo. Yeah.
Wako lakini ile haraka ya kutafuta juu umeachwa ama umeachana, hiyo ndio hauna.
Bado sikuwa nimeheal.
Hauku umeheal bado.
Yeah.
Ehe. Sasa fanya hivi Mercy, angalia hapo kwa kamera, ambia wasee in your last relationship nini ilifanyika, ni in case ukipata mtu mwingine asirepeat hiyo makosa.
Okay, huyu jamaa, okay, nilikuwa nafanya kazi na nilikuwa naenda kwake, nilikuwa napewa off Saturday, nilikuwa naenda huko hivyo on Saturday. Sasa siku moja Bosonga akasema nisitoke hiyo Saturday, Saturday sikuenda. Ndio Bosonga akaniambia nitakuruhusu utoke on Monday. Hiyo Monday nikatoka nikaenda bila kumwambia. So vile nilienda because sikuwa na key, nikaenda kwanza nikakaa kwa sister yangu, ndio sasa baadaye nikamwambia nikaapa kwa sister yangu ukifika utaniambia. Akaniambia leo nitatoka job late, sijui itakuwaje. Nikamwambia tu ni sawa. Sasa sister yangu akaniambia chunguza kwanza juu ni huyu jamaa ni kama anakupima. So tukakaa kitu masaa 2 tukamuuliza bado hujafika, akasema bado hajafika. Tukafika mahali tukampiga simu busy busy busy, ni kama alikuwa ameniblock. So after there sister yangu akaniambia aje, kama unataka kujua kama mtu ako busy, jaribu kumpigia na private. Tukapiga na private, simu ikaingia na demu akashika simu. Sasa hiyo time tu ndio tukatoka hapo hivyo tukaenda na sister yangu tukaenda confirm kama ni ukweli demu ako kwa nyumba ama ni uongo. So vile tulienda tukapata huyo demu, but hakuna kitu nilifanya. Tulienda tu nilienda tu nikashuhudia kama ni ukweli kuna demu, juu unajua anaweza kudanganya, sijui tu maybe naweza kuwa niliacha pahali simu, kuna mtu alikuwa ameshika simu. So nilienda tu kuconfirm but tukapata demu ako na hivyo tu ndio tuliachana na yeye.
Ulienda ukapata yeye mwenyewe ulimpata huko?
Alikuwa kwa nyumba.
Alikuwa kwa nyumba. Alijitetea ama alikwambia tu uende?
Ananijua. Sasa yeye kwanza venye alisikia tu nikibisha mlango nikabisha, venye aliona tu ni mimi akatoka, venye alitoka akafunga mlango, akarudisha mlango.
Anakujua. Anakujua. Anakujua aje?
Alidhania maybe naenda vita, sijui naenda kupigana, lakini hadi sikuwa na vitu kama hizo.
Alijua wewe ni mtu no nonsense. Akaamua kujitetea mapema.
Alifunga tu mlango hivyo tu. Yeah. Toka nje tukaongelea tu nje, nikamwambia mimi sina ubaya, I was just to want to confirm kama ni ukweli uko na mtu juu ni kama unajua unaweza fika mahali unidanganye, ni kama kuna mtu alikuwa na simu hivyo tu. Na hivyo ndio tuliachana.
Ehe, so ni ile hali mwanaume unajuanga the lady una date eh? Huyu aliona tu huyu atakunja mangumi anaweza kunja mangumi ararue watu, akaamua tu atoke nje kama ni kupigwa apigwe peke yake nje ama ni aje?
Yeah.
Ehe, sasa fanya hivi Mercy, angalia hapo kwa kamera, ambie wasee unataka jamaa anakaa aje?
Sasa nataka mtu mwenye ako from 26 to 29 years, akuwe mtu mwenye ako serious na asikuwe mtu mwenye ako na mtoto, juu mimi pia sina mtoto. Alafu akuwe Mluhya ama Mjaluo. Yeah.
Nataka 26 to
To 29.
26 to 29, asikuwe na mtoto juu pia huna mtoto, na kuwe Mjaluo ama Mluhya. Guys maze, kama uko hapo nje maze, umebambika na Mercy, unataka ni connect naye, inbox hapo WhatsApp 0795968188. Niambie Sentava maze, nimeona Mercy ameweza, ni connect naye. Nitamreach out tuone venye kunaenda. So Mercy, any last word maybe?
Nataka tu jamaa mwenye ako serious, sitaki mtu wa kunichezea. Akinitafuta maybe akuwe serious na kitu yenye anataka, sitaki tena mtu mwenye ni player, yeah.
Nataka tu mwenye ako serious na asikuwe analeta mchezo.
Yeah.
Guys maze, kama uko hapo nje, nimepeana namba. Kama umebambika na Mercy, changamka teketeke. Kama hapa ni YouTube, subscribe. Kama ni Facebook, follow. Kama ni TikTok, follow. Thanks for watching. Tunawapenda sana.